Bwana asifiwe sana. Ibana kwa mbingu ikare ruare. Haleluya. Funga mlango tafadhali. Sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibana beta hari wekere iratu bia mzee Mutia. Na tuwe mwimbo yoju kuimbete mbaro yake yo muingania. Yule mzee akula chakula for 4 days, anakunywa tu maziwa peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yes. Hello. Bwana asifiwe sana. Ya baba nimetoana unaweza keti juu simama na mtoto wakati wote. Na kama ni mjamzito pia naweza kubali uketi, lakini hakuna mwanaume mjamzito sasa kweli. Kwa hivyo sioni mwanaume akiwa ameketi. Haleluya. Haleluya. Yeah. Bwana asifiwe sana. Ningependa tuweke wimbo wa kuabudu. Mkeka. Bwana asifiwe sana. Please usiombe sababu nimekuambia uombe. Omba sababu una mzigo wa baba yetu. Bana bana murio. Bana kila yake. Bana kwa lazima Mungu atoe machokio. Bwana asifiwe sana. It is the will of God to heal. Mapenzi ya Mungu amponye. Bwana asifiwe sana. Hello. Mapenzi ya Mungu ambariki. Kumbuke kazi aliyoifanya kwa ile huduma hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tuombe mzee kwanza, alafu tutaomba na familia yake baadaye. You know, maana tuko naye, tutaomba familia yake baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa tuwekwe wimbo wa kuabudu katika maombi. Kabla nataka tujue kwamba Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu anazungumza. Tena mwanadamu anachia. Bwana profesa ibarachia. Daktari ibarachia. Hata wale ibarachia. Lakini Mungu akaria. Kile kitu chote cha etuma. Bwana mambo ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Hello.
Hello.
Nasema kwamba kila mtaomba mkiwa wawili katika umoja, mbingu i pamoja nasi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tutaomba, tuombe safari yake, akienda kule apate fedha, ahudumiwe, apatiwe ripoti ya kwamba mbingu imetenda maajabu. Tafadhali, hakuna kutoka tafadhali. No one going out.
Miracle worker, you are the miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today.
Katika koo lake, tuambie ripoti ya daktari. Every report from the we every report from the enemy. Bwana sema ni asante, asante Bwana majeshi, asante kwa baraka zote. Ori makandara, asante. Walioketi wasema tafadhali, walioketi are not doing any good. Walioketi kama una mtoto simama. Tuko vitani sasa, tuko kwenye vita sasa, tuko kwenye vita sasa, tuko kwenye vita sasa, tuko kwenye vita sasa. Tunapigana hii vita, tunapigana hii vita, tunapigana hii vita. Maradhi ya magonjwa, maradhi ya shetani, maroho yote, maroho yote, maroho yote, maroho yote ya magonjwa, maradhi ya wachawi na waganga, maradhi ya madhabahu ya kishetani, maradhi ya misingi isiyofaa, tumeiharibu, tumeiangamisha. Ori makandara masika. Wanasema ni asante. Father, we thank you, Rimakandara Masika. Mighty Father, Baba mfalme wa ajabu, ende Baba rehema, msamehe dhambi zetu, mfalme wa falme. Asante Mungu kwa baraka zote. Umeokoa mzee mwenye mtoto takatifu. Sakabu umeokoa mfalme wa ajabu. Na msamehe Bwana wa Bwana. Asante kwa kuwa Mungu wa baraka zote. Ni mwana wa Bwana. Yesu mwana wa Mungu yake. It manifests yourself now from inside of my God to the mighty God. Baba, hiyo roho ya chuma, hiyo roho inajiita majina mbalimbali katika koo lake, tunaikamata mamlaka kwa mateka, kwa mamlaka ya mbingu, na kuikamata mateka na kuiteketeza na moto wa Roho Mtakatifu. Ori makandara masika. Aba Mungu Bwana, na zako Bwana wa nasema ni asante Bwana Bwana, bado tumekemea roho Bwana wa majeshi inayojiita mimi katika koo lake. Kila upasuaji wa kiroho, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu, karibu katika jambo hili. Tufanye upasuaji, tumekataa kwa binadamu, tumekataa kwa mikono ya mtu, bado upasuaji wa kiroho. Ori makatara masika. Mungu ashakuumba kiumbe wa maajabu, unaweza kuumba kiumbe kama Mungu Mtakatifu. Watu tumeachilia moto, roho moto, Roho Mtakatifu, kuchoma hiyo uvimbe, kuchoma hiyo roho shetani, kuchoma hiyo pepo, kuchoma hiyo roho inafanya nyoka kufunga koo lake. Baba, hiyo roho tumeiharibu, tumeiangamisha, roho ya kufa tumeiangamisha. Ori makatara masika, mighty Father. Amesema yao nasi tumekongoya Baba rehema, sauti ya mbingu akana mapesa kwa Jehova, uponye mwana wa Bwana. Tumekataa the complication of the enemy, tumekataa the complication, tumekataa ripoti ya daktari, tumekataa biashara kwa madaktari, bado kwa kutoka Bwana wa Bwana. Ori makatara masika, bado kwa kusaka Bwana majeshi, Roho Bwana mtangulie, Roho Bwana muonekanie, Roho Bwana ya masiro zaya. Ori makatara masika. Baba ni mtu kwa ajili ya mfalme wa falme, elekea kuletea mfalme wa ajabu, atumwachilie peke yake mfalme wa ajabu, tumwachilie mfalme wa ajabu, akuachilie utawala Mtakatifu, tuna Mungu malaika zako. Ori makandara masika, roho za kuzimu, roho za uchawi na uganga, maroho ya kishetani kinyume na familia hii, tuliharibu katika mlima wa Bwana, tunaiharibu, tunaendelea kuiharibu, tunaendelea kuiangamisha. Tumechoma kila madhabahu ya kishetani, tumechoma kila misingi ya kishetani, tumeiharibu, tumeiangusha. Iwapo kuna watu waliokusanyika mahali wakalaani familia, wakaweka ugonjwa kwao, hiyo roho tunailaani, tunaiharibu, tunaiangamisha in Jesus' mighty name. Asante Roho wa Bwana, Mungu baraka zote. Father, we thank you, Ribakatara Masika. Asante Roho wa Bwana, uliobarikiwa Bwana wa Bwana, upewe sifa na utukufu. Asante mighty Father. Why are you focusing? Asante. Kuna nguvu zako Bwana wa Bwana. Idhihirika kwamba Jehova madhabahu haya ni ya Yesu Kristo. Ila kwamba yeye ni Mungu wa mbingu na nchi. Baba, rehema ni chemichemi ya uzima.
Baba na afya kwa maisha ya mzee. Baba ni asante. Bwana sema ni asante. Bwana sema ni asante. Bwana sema ni asante. Bwana sema ni asante. Katika hali hiyo aliyeketi asimame tafadhali. Aliyeketi asimame tafadhali. Na inua mkono wako pande hii. Mikono yako pande hii usichoke. Katika vita hakuna kuchoka. Vita si vitu vya Bwana. Simama katika mwanya, Mungu aonekane. Katika hali hiyo, ningependa tuombe ombi la pamoja. Eric ataomba kwa ajili ya familia. Kila mara itavunjika, kila lazima ivunjika, mzigo imevunjika. Naye Alison ataomba kwa ajili ya kutangaza ripoti yote ya daktari. Tangaza ripoti ya mbingu ya mwisho.
Yes.
Mungu aliyeumba sehemu ya ukoo wake anaweza kuumba upya.
Yes.
Mungu aliyemuumba. Biblia inasema kwa Mungu akamwambia Yeremia, nalikujua kabla wewe kutoka tumbo la mamako, na kabla kuzaliwa kwako nilikutakasa.
Yes. Yes.
Mungu alijua mzee Mutia Munyi hata kabla kuweka tumbo la mama yake, na kabla kuzaliwa kwake. Mungu alimpangia kazi yote aliyoifanya, atakayoifanya. Na ndio sababu anafanya kazi ya Mungu, kwa kwamba kanisa la Mungu limepata viwanja. Hiyo ni kazi Mungu aliyempatia, na ataishi afanye hiyo kazi ya Mungu, ahudumie familia yake, na shetani ana mamlaka kinyume na maisha yake.
Yes.
Na mamake ataomba kwa sababu ya marafiki anakutana kwa ile gharama siku lako leo kwenda kuangaliwa, ili apatiwe ripoti nzuri ya kwamba yeye ni mzima. Kwa hivyo ningeomba tukapate kuanziwa na
Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako, maana unastahili.
ombi la pamoja, tujaze pamoja kwa sauti kuu. Yes, kwa sauti.
Hakuna aliye na uwezo kama wako, hakuna mwenye upendo kama wako.
Yes, mighty Father. Ori makandala masika.
Jina lako libarikiwe na liinuliwe.
Asante mighty Father.
Baba, tunakuja mbele zako, tunakuita.
Ori makandala masika.
Maandiko yanatuambia tukuita utatuitika, tukutafuta Baba nawe utaonekana.
Yes. Ori makandala masika.
Tumekuja katika kanisa lako Bwana kwa nia moja na lengo moja, kwa ajili ya familia ya Mutia Baba, kwa ajili ya familia yao Baba, tunaiweka mikononi mwako Baba, tunainuka kinyume na roho ya kutumolea kujileta Baba, ili kuadhiri koo zao, ili kuadhiri koo zao.
Oh, mighty Father. Asante Bwana wa Bwana. Ori makandala masika. Ori makandala masika. Oh Jesus. Ori makandala. Yes. Kwa sauti moja tafadhali tuitikie. Yes.
Hiyo roho tunainuka kinyume, hiyo roho tunaisambaratisha.
Ari makandala masika. Yes.
Ewe roho ya kufunga watu enyi roho munaleta uvimbe, tunawatangazia kwa mamlaka ya mbingu, mipango yenu tunaisambaratisha, mipango yenu tunaiharibu, shughuli zenu tunaziangusha, hazitakuwa na uwezo tena, hazitakuwa na mamlaka tena juu ya Mutia, juu ya ndugu zake, juu ya familia yao.
Yes. Ori makandala masika. Yes. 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 Yes.
Tunakata hiyo kitovu leo.
Yes.
Haijalishi neno la wachawi, haijalishi neno la waganga, ili neno la kizazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wala kizazi ya nne, tumekuya kubomoa, tumekuya kuharibu, tumekuya kuangamiza katika Kristo.
Ori makandala masika. Yes. Yes. Tutikie pamoja tafadhali. Yes. Tukubaliane pamoja na mbingu. Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, tunapanda neno la uzima, tunatangaza koo zao ziko huru kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ori makandala masika.
Tunatangaza kuna vimbe tena, tunatangaza kuna vizuizi kwa koo zao katika Yesu Kristo.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru kwa uponyaji, tunakushukuru kwa uponyaji, na hiyo familia yote tunaifunika na damu ya Yesu, na tunatangaza kuanzia leo, Yesu katawale, Yesu kaonekane, Yesu kajidhihirishe, hizo sifa zikurudie, na ni katika jina la Yesu tunakushukuru pamoja na kuamini.
Yes. Yes. Hakika alipata. Yes. Oh Jesus. Tawala Jehova. Ori makandala masika. Amen. Tuendelee kuitikia, tuendelee na maombi, tafadhali tuitikie kwa sauti kuu.
Thank you, Jesus. Kwa hivyo tunaitikia kwa umoja.
Kwa sauti kuu. Kwa imani moja.
Na oh yes.
Pamoja na mbingu.
Baba, katika jina la Yesu, kanisa lako tuko mbele zako Baba,
Yes, mighty Father. Oh, mighty God.
Tukomboe kutokana na maangamisho yote.
Yes. Yes.
Baba, leo tunatangaza, leo tunatangaza Mutia huru.
Yes. Yes. Yes.
Baba, uliyefanya operation mahali hapa ya yule tuliombea mwenye kansa ya matiti, ukafanya operation.
Yes. Yes.
Leo tunakuhitaji Baba, tuliyekuomba mahali hapa kwa ajili ya Mutabari ambaye alikuwa na feli ya kidney zote, ikafanya kesho kazi, kesho likiwa inatarajiwa kesho.
Yes. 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 Yes.
Baba, Mande ikawa ripoti ingine.
Yes.
Leo tunakuhitaji, tunakuhitaji leo.
Yes. Yes.
Fanya operation ya mbingu in the mighty name of
Yes. Jesus.
Tunajua operation yako inashinda za wanadamu.
Yes.
Baba, umefanya jambo, umefanya jambo litafanya mwili wako ya Kristo itukuzwe siku zote.
Yes. Yes. Yes.
Umefanya jambo mahali hapa Baba.
Yes.
Tunajua baba yetu hakuonjeka, ni kwa sababu upewe utukufu Bwana, ili jina lako litukuzwe milele.
Yes. Yes. Yes.
Na ijulikane Baba unaweza, ijulikane unapenda, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Yes. Yes. Amen.
Tunaendelea na maombi.
Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru Baba na kuinua jina lako.
Yes. Yes.
Tunasema asante kwa kuponya baba yetu.
Yes.
Asante Mungu kwa sababu kuanzia sasa Mungu wetu tunatarajia ripoti njema.
Yes. Yes.
Oh my Father, kutoka huko kwa madaktari my Father.
Yes.
Maana sauti yako ina cancel kila sauti ilikuwa imenena.
Yes.
Nasi Baba Mungu wa mbinguni.
Yes.
Oh my Father, tunaomba kwa sababu ya zile fedha zinazohitajika.
Yes.
Oh my Father, kwa sababu ya kwenda kuona daktari.
Yes.
Baba Mungu wa mbinguni.
Yes.
Tunaomba Baba kwa sababu ya vile vikao vinavyoendelea.
Yes.
Ewe Mungu mwenye nguvu zote.
Yes.
Wale wote wa watu wote wamepata mwaliko.
Yes.
Wale wamepigiwa simu.
Yes.
My Father, tunaomba ukapate kuwasaidia.
Yes.
My Father, upate kuprovide zile pesa wanazozihitaji ili Baba waweze kusaidia kwa huyu mzee Baba wa rehema.
Yes. Yes.
Mungu wetu tunaomba my Father hata asumbuka kwa sababu ya gharama za hospitali, kwa sababu ya waweze kujitolea Baba wa mbinguni, waweze kumsapoti, ni kwa sababu wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu zote.
Yes. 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 Yes.
Baba, tunaomba Baba, gharama ya pesa itakuwa mzigo kwake na familia yake, na hakuna kitu Baba Mungu wa mbinguni ambacho Baba watachukua pale nyumbani ili Mungu wangu kiweze kugharimia mahitaji hayo yanayohitajika.
Yes. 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 Yes.
Basi Baba utawezesha mfalme pesa zinazohitajika, gharama zote Mungu wangu kazisimamie na utukufu ukurudie ukiwa juu mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Baba, tunasema ni asante.
Yes.
Asante Mungu kwa kuwa umetenda.
Yes, Lord.
Asante Baba kwa kuwa utaonekana.
Yes.
Baba, tunakuinua na kukupa sifa.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini.
Yes. Tuendelee kuomba, nimalizie kuomba kwa sauti moja tafadhali, tuitikie kwa sauti moja. Baba Mwenyezi Mungu, kupitia mwanako Yesu Kristo ametuambia katika maandiko katika Mathayo 15:13 ya kwamba kila pando ambalo Baba kulipanda litang'olewa.
Yes. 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 Yes.
Nikilia kwamba Baba kupanda pando magonjwa katika maisha ya Mutia yatakayopotea, alipanda kwa mamlaka ya mbingu, tuko pamoja na mbingu, tumeng'oa hiyo pando ya ugonjwa wa koo, tumeng'oa hiyo pando ya ripoti mbaya, tumeng'oa hiyo pando ya mwana wa kishetani, hata kama ni uchawi, hata kama ni uganga, tunaung'oa, tunaung'oa kwa kuwa sio pando ambalo Mungu alipanda, tunaling'oa sasa, tumeng'oa uvimbe sasa, tumeng'oa ripoti mbaya sasa katika
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Mighty Father, ukaambia mtumishi wako Jeremiah katika Jeremiah 1 verse 10, umemwambia Jeremiah kwamba aweze kung'oa, aweze kuharibu, aweze kuangamisha na kuangusha.
Yes. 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 Yes.
Inapata kuja na
Jitao kansa, maroho jitao uvimbe, maroho ya kila aina katika mwili wa mzee huyu, tunayang'oa, tunayaharibu, tunayaangamisha, tunayaangusha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Tunapanda afya njema, tunapanda uheri wa afya, tunapanda ushuhuda, tunapanda ushuhuda kwa utukufu wa Jehova katika madhabahu haya, kwa mamlaka ya mbingu.
Yes. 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 Yes.
Kama kuna madhabahu iliyopandwa na wazee wa zamani katika familia ya Munyi, ikapanda na wachawi na waganga ya madhabahu yote, kwa mamlaka ya mbingu tunaiangamisha, tunaiangusha katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Misingi yote ya magonjwa iwe na maisha ya mzee na familia yake, kila misingi yote ya kishetani ya tabia bako watoto, tunaing'oa, tunaiharibu, tunaiangamisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Basi ni asante.
Thank you.
Tunaomba katika maandiko ya Jehova katika Isaiah 53 verse 5 na 1 Peter 2:24 ya kwamba kupitia mapigo ya Kristo pale msalabani tumepona na tumeponywa.
Yes. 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 Yes.
Tukata uongo baraka zote kila andiko mighty Father ifanyika uhai sasa.
Yes. Yes. Yes.
Huyu mzee amepona, ameponywa
Yes.
Yes.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Baba, huyu mzee ni ushuhuda ulimuo.
Yes.
Baba, kumbuka mighty God, ile kazi Baba amefanya kwa ile nyumba yako.
Yes. Yes.
Baba, rehema mfalme wa falme.
Yes.
Baba Jehova, sikia kanisa lako Jehova.
Yes.
Hangejua Bwana wa Bwana.
Yes.
Leo wangu itaki kutangazwa.
Yes.
Lakini wewe ni vizuri mighty God. Kwa kanisa lako mfalme wa falme aliyofanya Bwana majeshi.
Yes. Yes.
Baba, ulipokumbuka kazi.
Yes.
Ori makandariba wasaa.
Yes.
Remember your servant Almighty God.
Yes.
Mungu baraka zote.
Yes.
Ori makandariba siku.
Yes.
Ile fedha mfalme wa falme inakozuna kamati Bwana wa Bwana.
Yes. Yes.
Ili mfalme wa ajabu apate karama na kwenda pale Nairobi ambiwa kwamba wewe ni mzima, wewe ni mzima, wewe ni mzima katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Bado tunaandaa madaktari, tunaandaa madaktari na wote watakaohusika pamoja na yeye, kibarua mkapata kuandaa, kapata kuwatia mzigo na kumshughulikia.
Yes. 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 Yes.
Tumekataa biashara madaktari, tumekataa biashara kuwekeza kuweka mambo ambayo yapo.
Yes. Yes.
Ori makandara basika.
Yes.
Kama taarifa ya dunia isema kwamba ni mgonjwa, ngojea uko huru,
Yes. Yes.
uko huru, uko huru, uko huru.
Yes.
Kweli kweli, kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, you are servant.
Yes. Mm.
Bwana msikie Una mtakatifu.
Mm. Yes.
Kwa baraka zote.
Yes.
Tukuka kwa Yesu Kristo.
Yes.
Baba na mfalme wa falme.
Yes.
Umeachilia nguvu katika maisha yake.
Yes.
Bwana achilia kwa mfalme wa falme.
Yes.
Kama moto juu yake.
Yes.
Kuchoma uovu wote.
Yes.
Kuchoma uvimbe wote. Na kuanzia sasa.
Yes.
Na kuanzia sasa.
Yes. Yes.
Na kuanzia sasa. Na kuanzia sasa.
Yes. Yes.
Inasema kwamba kila kitu magusa itagusa.
Yes. Yes.
Itakuwa kimetakasika.
Yes.
I declare right now.
Yes.
Every yoke is broken.
Yes.
Every yoke is broken.
Yes.
Every sickness is broken.
Yes.
Every whatever is broken.
Yes.
And from today, I cover you by the blood of Jesus Christ.
Yes. Yes.
Na kuvuka na wingu la neema ya Bwana.
Yes.
Mungu akuonekanie, akushindanie.
Yes. Yes.
Ori makanda rabasika.
Yes.
Anasema ni asante.
Thank you.
Asante Yesu. Kwa kuwa ugonjwa wa mzee huyu
Thank you. Yes. Yes.
ulikuwa ili Mungu utukuzwe.
Yes.
Pokea sifa Jehova.
Yes.
Pokea utukufu.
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 Yes.
Katika jina Mighty Father.
Jina la Yesu Kristo. Thank you.
Elewa kufanya baraka katika nyumba hii.
Yes.
Baka baraka kwa baraka juu kwa watoto wake.
Yes.
Asante Mighty Father.
Thank you.
Basi ni asante.
Thank you.
Baba Yesu utukufu.
Mm.
Mrende kuja hapa tafadhali. Evans. Huyu anawakilisha familia nyingine yote. Nataka tumuombee. Huyu anatembea na mzee.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu ni mtoto, ni kipenzi za roho za mzee. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuambie Mungu baraka kwa familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na mkono pande hii. Wangapi wana Mungu atupatie ushuhuda? Wanaomba Mungu atoe wokovu. Shangilia kama unaona hivyo. Hiyo si kushangilia kwa watu ambao wanaona vizuri. Wangapi wana Mungu atupatie ushuhuda katika nyumba hii? Shangilia Bwana basi.
Hallelujah.
Atuombe. Baba wa mbinguni, mfalme aishiye milele, tukabidhi Evans Bwana mbele zako, mfalme wa falme.
Yes. Yes, Lord. Yes.
Asimamie familia nzima, Bwana wa Bwana.
Yes.
Tunabariki Bwana wa Bwana.
Yes.
Tunabeleza Mtoto Takatifu.
Yes.
Tumekata kila kitovu ya shetani.
Yes.
Kila madhara shetani.
Yes.
Haitawahi fuata maisha yao.
Yes.
Haitawahi fuata watoto wao.
Yes.
Kila kitu imefika mwisho.
Yes.
Tumekatalia mbali.
Yes.
Just mighty name.
Yes.
Tangaza hekima na maarifa katika maisha ya huyu.
Yes.
Baba, fanya ushuhuda dumu.
Yes.
Baba, bila kupata Bwana wa Bwana.
Yes.
Baba, tunainua mbele zako Jehova.
Yes.
Kumwomba kibali mbele zako.
Yes.
Kibali kila mahali ataenda.
Yes.
Hekima na maarifa.
Yes.
Utajiri wa ng'ombe na mbuzi na mashamba.
Yes.
Ori makanda na basika.
Yes.
Mighty God. Baba, ushuhuda mzee huyu.
Yes.
Baba, mliza mwanadamu kupitia watoto wake.
Yes.
Baba, kwa ajili ya Ken.
Yes.
Kama tunataka mfalme wa falme.
Yes.
Leta ukatili.
Yes.
Nataka kuokoka.
Yes.
Tukata hiyo roho ya shetani umekubali kule kuzimu.
Yes.
Hapa kapata Ken wherever you are.
Yes.
Nakuja kuanza kuokoka kwa katika nyumba ya Baba ya Hindu.
Yes.
We declare you are, you come to the house of the Lord.
Yes.
I pray for unity.
Yes.
I pray for the entire family.
Yes.
I cover the entire family.
Yes.
For our brothers and sisters of Evans.
Yes. Yes.
I surround them with the fire of Holy Ghost.
Yes.
I cover them with the blood of Christ.
Yes.
Father, we thank you.
Thank you.
Father, we thank you.
Thank you.
Father, we thank you.
Thank you.
Simame. Hallelujah. Nataka tushangilie Bwana kwa makofi na nderemo kwa ajili ya kuna ushuhuda. Hallelujah. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Nataka kuona mtu akuwa ready, mwambie msogee.
Songea.
Ah, Pius. Hapana, kaa hivi. Hallelujah, ni kijana. Bwana asifiwe sana. Tushangilie Bwana. Hata walioketi. Wewe kama una mimba simama. Kama una mimba simama. Kama una mtoto mdogo simama. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna mzee na mimba amekaa, mwambie hiyo si ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Are we ready?
Yes.
Kwa sauti yako.
Haya, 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 haya.
Shangilia vizuri.
1, 2, 3.